Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amewataka wafanyabiashara wa sekta binafsi nchini kutumia fursa mbalimbali zinazopatikana nchini China kwa kuandaa mazingira mazuri yatakayoendeleza uhusiano wa kiuchumi baina ya nchi hizo mbili. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa sita wa mwaka ulioandaliwa na Taasisi ya Utafiti wa Masuala ya Kiuchumi na Kijamii ESRF, ambao ulilenga kujadili ushirikiano wa kimaendeleo baina ya China na Tanzania katika nyanja za uwekezaji na biashara, Waziri Mpango amesema wafanyabiashara hawana budi kutumia mkutano huo kwa manufaa wa Tanzania.
Lakini pia kuna fursa kubwa ya uwekezaji, na hususan sasa tunapoendelea na safari yetu ya kujenga uchumi wa viwanda. Kwa kweli mkutano huu ambao umekusanya wataalamu kutoka ndani na nje ya nchi, kutoka China, ndio utatufungua macho kwamba sasa tunajipangaje kama taifa kuweza kuchukua hizo fursa tele ili Tanzania iende.
Tanzania waone hiyo fursa ya kwenda kwenye viwanda ili tutengeneze vitu ambavyo tunaweza kuuzia ndugu zetu wa China, kwa sababu miaka yote tulikuwa tukiuza malighafi. Sasa tuuze vitu ambavyo tumetengeneza, kwa sababu soko lipo.
Awali akizungumza kwa niaba ya mwakilishi wa balozi wa China nchini Li Ziyong, amesema licha ya kuendeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo nchini, bado watu wa China wanakabiliwa na changamoto ya makato makubwa ya kodi pamoja na kukamatwa na polisi, huku kwa upande wa wadau wa mkutano huo wakieleza njia nzuri ya kudumisha ushirikiano huo ni kwa Rais Magufuli kukutana na rais wa China.
Chinese companies established in Tanzania. However, with police, immigration, TRA officials who are imposing tax, seeking briberies, blackmails, which makes their life and job difficult.
Kwa hiyo sisi kama private sector, wito wetu ni kwamba tunataka tuone huo uhusiano kati ya rais wa China na rais wa Tanzania unafanyika. Sio lazima rais aende kule China, ingawa ameshakaribishwa, tungependa aende. Kwa kweli kama mimi ningeniambia kama aende nchi ambayo Magufuli anatakiwa aende, kwa maana kama amekataa kwenda nchi zote, lakini asiache kwenda China.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.